Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Hope Media NETC, karibu tena katika conference yetu hii ya kaskazini mashariki mwa Tanzania ikikuangazia yale yaliyojiri, na siku ya leo tunazungumzia ujenzi wa ofisi kubwa ya kisasa ndani ya conference hii ya kaskazini mashariki mwa Tanzania. Mchungaji Kennedy Warumbe ni mkurugenzi wa idara ya uwakili, lakini pia ni msimamizi katika kitengo cha majengo.
Karibu katika idara ya uwakili kitengo cha majengo. Hapa nilipo tayari kukupa taarifa ya maendeleo ya ujenzi wa ofisi kama ambavyo tumekuwa na mikakati yake. Awali ya yote niwashukuru sana wale waliotangulia kwa kazi kubwa na nzuri waliofanya kwa wakati wao. Hakuna anayeweza kuzipuuza, zilikuwa ni kazi nzuri na ofisi nzuri kwa wakati huo. Kwa hiyo tuwashukuru sana washiriki, viongozi waliotangulia kwa ofisi nzuri ambazo kwa wakati huo zilikuwa zimefaa. Lakini ndugu, nataka tu nikukumbushe kwamba pamoja na yote hayo kwamba ofisi zimekuwepo na zimetolewa kwa muda huo, lakini kwa mahitaji yetu ya sasa hatuna njia nyingine tofauti na kupata ofisi nzuri ambazo zinaweza zikasaidia kwa ajili ya kuboresha kazi ya Mungu. Ili kufanikisha njozi hii ya kuwa na ofisi kwa ajili ya utukufu wa Mungu, viongozi wa conference pamoja na kamati kuu ya conference wamekuwa na mikakati mbalimbali kwa ajili ya kufanikisha lengo la kufikia ujenzi wa ofisi. Tarehe 20 mwezi wa 6, kamati ya conference pamoja na viongozi wa conference walikubaliana kuita wazee wote wa kanisa pamoja na wadau mbalimbali na kwaya mbalimbali kuja hapa makao makuu kwa ajili ya uzinduzi. Pale tuliweka malengo kwamba kila kanisa litupatie angalau shilingi 100,000. Njozi ambayo imetimia, baadhi ya makanisa bado, lakini bado tunaimani kwamba tutafikia lengo. Lakini pale pia tuliunda kamati mbalimbali zitakazosaidia kwa ajili ya kupata michango hii kiurahisi sana. Tulikuwa tuna kamati za kanda, kamati za mtaa na kamati za kanisa mahalia, ambapo zikifanya kazi vizuri kwa ufanisi, hii njozi itafanikiwa kwa haraka na kwa upesi mno. Maana tumetarajia tumalize ujenzi huu ndani ya miaka 2. Inatosha kabisa, kila mmoja akifanya sehemu yake kwa uaminifu. Sasa hivi nataka nikupate kwamba tumefikia wapi na nini ambacho kitafuata. Tulikuwa na hatua ya kwanza kabisa ilikuwa ni kutafuta ramani ya jengo, ambapo kwa neema ya Mungu hiyo ramani tumeshaipata na imeshakamilika kupitia mainjinia wetu, tayari ramani tunayo. Lakini pia sio tu ramani, baada ya kupata ramani tulishughulika kupata kibali kwa ajili ya ujenzi. Hii ni kulingana na taratibu za kiserikali. Baada ya kumaliza kupata kibali, sasa mpaka sasa hivi tumeshasafisha eneo na kazi hii itakwenda. Na sio tu kusafisha tu eneo, na tumeshamwaga mawe machache, lakini angalau kuonesha ile nia kwamba tupo katika mwendo wa kukamilisha ujenzi kama ambavyo hii njozi tumekuwa nayo, tumefikia hatua hiyo kwa ajili ya kuendelea kuhakikisha kwamba hii njozi inakamilika na inatimia kwa wakati wake. Nipende kutoa wito kwa washiriki wote, wachungaji wote, viongozi wote wa kanisa, wakurugenzi, maofisa. Nituomba kwamba katika hatua hii tunahitaji mshikamano kuliko jana na juzi. Kama hii kazi tutaungana, kila mmoja akifanya sehemu yake kwa uaminifu, hii kazi itakwenda. Kwa hiyo niombe wazee wa kanisa, niombe wajumbe wa baraza kanisa, niombe washiriki wote, niombe wakurugenzi wote, niombe maofisa wote na wadau wote walioko ndani ya North East Tanzania Conference, hata walioko nje ya North East Tanzania Conference, tunahitaji mshikamano kwa ajili ya kukamilisha kazi hii. Lakini pia nitie moyo makanisa yote kama tulivyokuwa tumekubaliana kwenye zile tarehe za uzinduzi, kweli kuna makanisa ambao tayari wameshakamilisha na hao wametutia moyo. Sasa nitoe wito Na mkazo kabisa kwamba yale makanisa ambao bado hawajakamilisha wakamilishe hii, maana wasituvute nyuma, maana tumedhamiria kwenda mbele. Lakini pia kuna wadau mbalimbali ambao siku ile ya uzinduzi ziko ahadi ambazo walikuwa wamezitoa. Ninaomba kamati sasa, zile kamati kanisa mahalia, kamati za mtaa, kamati za kanda, wanaweza kufanya wajibu wao sasa kupitia wale waliotoa ahadi zao wazikamilishe kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lakini sio hivyo tu, ni watie moyo kwamba hatutoi hizi sadaka kwa sababu tu ya jengo. Tunatoa sadaka maana tunamtolea Mungu, na huyu Mungu tunafanya yote kwa utukufu wake. Hatujengi ofisi hizi kwa ajili ya sifa ya mtu fulani wala kwa manufaa ya mtu fulani. Tunafanya kwa utukufu wa Mungu wetu. Mungu akubariki sana unapofanya maamuzi ya kuweza kufanya sehemu yako. Kumbuka moto wetu ni kwenda zaidi ya kawaida. Usibaki tu na goli ulilopapangiwa, maana hii ni sadaka. Na kwa sababu tunapangwa kwamba pamoja na Yesu tutakwenda zaidi ya kawaida, dhamiria kwenda zaidi ya kawaida.
Aidha, katika msisitizo huo, Mchungaji Kennedy Warumbe ameipongeza pia mitaa ambayo imekwisha kufanya vizuri katika ukusanyaji wa sadaka hiyo, lakini pia akisisitiza na kuwatia moyo mitaa iliyosalia ili kufanya vizuri na hakikisha kazi ya Bwana kusonga mbele katika ujenzi huo wa ofisi mpya na ya kisasa iliyoko ndani ya konferensi hii ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania.
Muda uliopita nilielekeza wapi tulipoanzia na tumefika wapi na kipi cha kufanya. Leo tena ninakuja kwa mambo ya muhimu sana tunayopaswa kuyafanya kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa ofisi. Jambo la kwanza ni kupatia taarifa kwamba tumeendelea kukusanya sadaka hii kwa ajili ya ujenzi. Lakini ni kweli kabisa kwamba kasi ya ukusanyaji wa hizi sadaka inaonekana ni ndogo sana. Lakini pia nipongeze mitaa mitano waliofanya vizuri sana katika ukusanyaji wa sadaka. Japo hawajafikia magoli yao, lakini angalau kwenye column wanaonekana kwamba wao wamefanya vizuri. Sasa baada ya kupitia mikakati yote na kuangalia namna ya ukusanyaji wa hii michango, kamati kuu ya ujenzi ya conference wakishauriana na viongozi wa conference tumekubaliana kwamba kila sabato ya kwanza ya mwezi, kila sabato ya kwanza ya mwezi itakuwa ni sabato maalum kwa ajili ya kukusanya sadaka kwa ajili ya ujenzi wa conference. Kwa kila mtaa, kila kanisa walenge kufikia magoli yao. Fanyeni mikakati yenu na mipango yenu yote, lakini kila mmoja ahakikishe kwamba amefanikiwa kwa goli lake. Fanya sehemu yako, ombea programu hii, fanya sehemu yako kwa uaminifu, na mwisho wa yote Bwana atatukuzwa. Bwana akubariki sana unapofanya hayo, na mwisho wa yote na yaweza yote katika yeye anitiaye nguvu.
Elder John Keu ni katibu wa kamati ya ujenzi. Hata hivyo, kwa kuguswa na ujenzi wa ofisi ya kisasa ndani ya konferensi hiyo Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, aliamua kujitolea kwa kutoa mashine yake ya kufyatulia matofali itumike mpaka hapo ofisi itakapokamilika, na amesisitiza kwa kusema kila tulichonacho ni cha Mungu na hivyo hana budi kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Huyu ndio Bwana John Keu ambaye ni katibu wa kamati ya ujenzi na ndiye aliyetoa ufadhili wa hii mashine.
Mashine imekuja kufyatua matofali kwa ajili ya jengo la ofisi. Hii mashine iko hapa mpaka kazi ya Mungu iishe, maana mashine ni ya Mungu, ofisi ni za Mungu.
Washiriki kila kanisa kuwa na sabato ya kwanza kwa ajili ya uchangaji wa fedha kwa ajili ya maendeleo ya jengo hili. Lakini pili, tulijadili na kuona kwamba kila robo sabato moja tuwe na viongozi wetu kutoka conference kwa ajili ya kuhamasisha vile vile na kukusanya sadaka hizo ili jengo liendelee.
Ndugu washiriki wenzangu wa conference hii ya NETC, eneo tulilosimama hapa ndipo tunapotaka kujenga jengo la ofisi ya conference. Na hapo unapoona ni mawe ambayo tayari yameshawekwa kwa ajili ya ujenzi wa ofisi zetu. Ombi la kamati yetu ya ujenzi, kamati kuu ya ujenzi, ni kwamba kila mshiriki ajisikie kuchangia Katika ujenzi wa conference hii.
Ndugu washiriki na watazamaji, tuko katika eneo la ujenzi wa ofisi zetu za conference hapa Same, na haya unayoyaona ni maji ambayo tayari yamefika katika site katika eneo hili la ujenzi, na tunamtukuza Bwana kwa sababu tayari maji yamefika site na shughuli za ujenzi hivi karibuni zinakwenda kuanza.
Sasa hivi tuko katika store ambayo iko tayari kwa ajili ya vifaa vile ambavyo vitaletwa vya mwanzo kama nondo, simenti na kadhalika. Sasa uwe mshiriki mwenzangu, mahali popote ulipo, hebu jitoe kwa ajili ya kazi ya Bwana. Ofisi hizi zinakuhitaji wewe. Tafadhali toa fedha yako kwa ajili ya ujenzi pamoja na Yesu.
Tutakwenda zaidi ya kawaida.
Injinia Tumaini Herieli ni msimamizi katika ujenzi huo wa ofisi mpya na ya kisasa, na hapa anaelezea hatua ya awali ya ujenzi wa msingi, lakini pia akigusia hatua mbalimbali zitakazofuata.
Ile chuma inawekwa hapo chini. Hapo chini tunaweka kwanza zege ya kwanza ambayo inatupa level. Ile zege tunaita blinding. Na ndio mnaona kwenye mashimo machache tumeshaanza kuweka blinding ili tunapokuja sasa tunaweka zile chuma zio kama kitanda, alafu ile nguzo inaanza kusukwa kwenye ile kitanda kuanzia pale chini kwenda juu. Hiyo ndio footing. Na kuna zege zito kabisa litawekwa hapo karibu nusu mita hapo chini hapo, inashika hilo inashika hiyo chuma. Ina maana kwamba uzito wetu unapokuja unaenda unapelekwa na zile zinaitwa beam. Zinapelekwa afu zinapelekwa kwenye ile chuma ya inayosimama. Kwa hiyo ule uzito unaenda unaishia chini kwenye mashimo hayo. Ndio maana zege ya pale chini ni kali na inakuwa nene.
Naam, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kufikia hapo sina la ziada kutoka katika studio zetu za Hope Media NETC. Ulikuwa nami msimulizi wako Ben K. Dawson Alsoni. Nikualike tena katika hatua zingine za ujenzi katika makala ijayo.